Nini kilikufanya ukae kimya? Naona ni mwaka sasa ulikuwa umekaa kimya, you didn't do anything, hujatoa ngoma and kwenye tumekutana kwenye concert mbalimbali kama mwimbaji ambaye umealikwa. Nini hasa kimekufanya wewe kimya muda mrefu?
Yeah, ile ni transition period ambayo nilikuwa ninapitia. Sio kwamba nilikaa kimya, nilikuwa na rekodi ngoma nimerekodi nyingi, lakini namshukuru Mungu kwamba ni wakati tu umefika sasa inabidi niende. Yaani inabidi sasa niende kwa sababu mimi nafanya gospel, muziki wa gospel, watu wamenizoea kwenye live zaidi kwa sababu mimi nimekuwa sijatoa ngoma na mwaka tuseme sijatoa ngoma, lakini nimekuwa nikialikwa kwenye event nyingi zaidi kwamba hivi na hivi, watu wanashangaa huyu jamaa hajatoa ngoma lakini bado anafanya hivi. Alafu kwenye live nikiingia kufanya live session nafanya nyimbo mpya ambayo watu hawaijui na watu wanaenda nayo.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu hii nyimbo ambayo umenishangaza ni nyimbo ambayo nimeiperform kama event tatu hivi, lakini watu wameipokea kwa ukubwa sana, tofauti hata na nilivyotarajia.
Yeah. Na event ambayo mimi nilikushuhudia ni ile event ambayo ilikuwa Tanzania kwa Yesu pale mzee.
Ya Twenzetu kwa Yesu, Twenzetu kwa Yesu, kuna JNT, kuna event nyingine waliandaa nani hao? Wale wanaitwa nani sijui, kanisa moja liko kama unaenda Tegeta. Tulifanya huo mziki. Namshukuru Mungu sana kwa sababu amekuwa mwema sana na napata matarajio makubwa ya kuendelea kufanya kazi ya Mungu kwa sababu Mungu amenipa kitu cha tofauti ambacho wengine hawana na wengine wamepewa kitu cha tofauti ambacho mimi sina.
Ambao
Kwa hiyo inabidi wote tuungane tuujenge mwili wa Kristo.
Okay, speaking of the script ya video, ni mawazo ambayo yalikuwa baina ya pande zote mbili ama ni mawazo ambayo wewe ulipeleka ama director alikupa?
Yeah. Mawazo tulishare kwa sababu tulikuwa tuna, yani script, ukiona script yani unaweza ukaogopa yani, kwa sababu script inakuhitaji kila kitu ambacho tumekiandika pale kiwepo, umeona? Kwa sababu mimi yani nafikiri huyu ni director wa kwanza ambaye nimefanya naye kazi. Yani tunachora vitu, tunavichora vitu yani katika userious ambao da sijai kufanya kazi hivi. Lakini tumefanya kazi. Cha kwanza ambacho pia nilikishangaa, yani tumeingia location, jamaa amekuja na vitu vingi mpaka nikasema du, hii ni noma.
Ni movie au ni nini?
Yani unajua hata zile location ambazo tulikuwa tunaingia na yale magari ya generator mavitu kibao, watu walikuwa wanashtuka wanasema huyu jamaa anafanya nini, movie au ni nini? Lakini namshukuru Mungu, ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu na watu wameona kile ambacho tulichokuwa tunakiandaa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hatua hiyo, na Mungu atanipa hatua kubwa zaidi.